Wakaubadili utukufu wa Mungu asiyekuwa na uharibifu kwa sura ya binadamu mwenye uharibifu.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Umeona maneno hayo? Kwa sababu walimkataa Mungu, wakamtengeneza mwanadamu kuwa Mungu. Kwa maneno hayo sasa, kwa vitendo hivyo, Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao. Ule moyo unapokubali lile jambo kulifanya, kwa sababu jambo ambalo sio la Mungu na Mungu wewe umelikubali mwenyewe, Mungu akakuacha katika tamaa za mioyo yao. Endelea.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustadhi Shafi Shomari Pengo, SSP wenyewe wanamuita Ustadhi. Bwana, siku nyingi sana tumekuwa tukifanya vipindi, natamani leo tuongelee. Kuna muda mrefu sana tumekuwa tukifanya vipindi, hasa kwa mimi ambaye nafanya na Wakristo, nafanya na Waislamu. Tumekuwa na hoja tofauti tofauti, lakini leo nilikuwa na doubt moja. Je, huyu Mungu wa Wakristo ndiye Mungu wa Waislamu? Mungu wa Waislamu ndiye Mungu wa Wakristo? Yaani je, Wakristo wanamsemea vipi Allah au nyinyi mnamsemea vipi Mungu? Wao wanavyosemaga Yawe, Eloi, nyinyi mnamsemea vipi Mungu wetu, Mungu wa Kristo? Kwa sababu ya sifa zile za Mungu. Je, huwa mnaona Mungu ni yule yule mmoja au kuna Mungu tofauti? Sema huwa tunafikiri hizi doctrine zinafanana.
Kwanza niseme kitu kimoja Bwana Simulizi, hakuna Mungu wawili duniani. Kwanza hilo lazima tulijue, hata kama tukiwa tunapishana nani Mungu wa kweli, lakini lazima tukubali kwamba Mungu aliyetuumba sote ni Mungu mmoja. Hakuna Mungu wawili duniani. Japokuwa tunapishana Mungu gani katuumba, lakini Mungu anabaki kuwa mmoja, japo tutatofautiana kwa namna ya kuelewa kwamba Mungu yupo ambaye sasa tunayemkusudia ambaye katuumba, lakini utofauti wa uelewa wetu isiwe sababu ya kuona kwamba kuna waungu wawili. Mungu anabaki kuwa mmoja, isipokuwa swali la msingi la kujiuliza ambalo ndiyo point, namna ya ufanyaji wa ibada. Je, tunafanya ibada kwa Mungu mmoja yule ambaye aliyetuumba? Japokuwa tunabishana Mungu ni yupi. Sisi katika Qur'ani, Bwana Simulizi, Mungu alitutahadharisha kuhusiana kuwa na waungu wengi katika dunia. Kama una Qur'ani unaweza kusoma 21, 22 Qur'ani kama itakuwepo. Naomba kunguni niletee ile Qur'ani ya kule ndani. 21, 22 Qur'ani. Mungu anatutahadharisha wale ambao wanaitikadi kwamba kuna waungu wengi katika dunia. Tukisoma Bwana Simulizi 21, hii simulizi ukitaka kufunua unaangalia 21 inakuwa juu, alafu 20 hiyo 20 na ngapi inakuwa chini, sawa eh? 21 kwa maana hii 21 kwa maana unafuta aya ya 23. Kuna kitu kidogo cha kujifunza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, soma hii 22. Kuna kitu kidogo katika pointi yako tukiseme.
Sawa, 22 anasema lau kama wangalikuwako humo mbinguni na ardhini waungu wengine isipokuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka zingeharibika hizo mbingu na ardhi. Na ametakasika Mwenyezi Mungu Mola wa arshi, yumbali na yale wanayomsifu kwayo.
Unaona sasa, hiyo ni Mungu anatoa tahadhari kwamba kama duniani na mbinguni wakiwepo waungu wengi, basi dunia na ardhi, mbingu na ardhi zingeharibika. Lakini kwa sababu Mungu mmoja tu, Mungu japo tunatofautiana, lakini mmoja tu aliyetuumba sote. Kuna watu watakuwa wanakosea kwamba kumjua nani katuumba, inaingana wanamtangaza mwingine asiyeumba. Sasa mbingu na ardhi zingeharibika. Kwa nini? Mungu mmoja angesema anataka jua, mwingine anasema mimi sitaki jua, mimi nataka mvua. Mwingine akasema jua nusu, mvua nusu. Mwingine akasema hakuna, mvua siku moja, jua siku moja. Mwingine angepinga angesema sasa hivi tena kutembea kwa miguu sitaki, tutafute staili ya kutembelea. Mwingine angesema hapana, kina mama washabeba sana ujauzito, mimba zitoke sasa zihamie kwa kina baba. Lakini kwa sababu Mungu mmoja, utaratibu wake aliyoweka hakuna wa kumuingilia. Sio tunaelewana Bwana Simulizi? Kwa hiyo tofauti iliyopo hapa baina ya sisi na watu wengine ni kujua yupi sasa huyo Mungu wenyewe mmoja. Ila kwenye ibada kuna watu wanafanya ibada hawamfanyii Mungu amkusudiwa, Ila kwa Mungu tunabaki kuwa Mungu mmoja, japo tunabishana, tunafanya. Sisi Waislamu ukituuliza, tunaamini Yehova ni Mungu. Umenielewa? Alijitambulisha kipindi hiko anaitwa Yehova. Tunaamini Yahawau ni Mungu, alijitambulisha kipindi hiko kwa jina hilo, lakini kipindi cha Bwana Mtume Muhammad alijitambulisha kwa jina la Allah. Ndiyo imani yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo tunakubali Yehova, tunakubali Yahawa, tunakubali Elohi. Kwa nini? Kwa sababu ya namna majina ambayo alijitambulisha kwao huko kwa zama zilizopita, lakini kwetu sisi katika Qur'ani akajitambulisha kwa jina la Allah. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Kwa hiyo Bwana Simulizi, Mungu mmoja tu, labda tuzungumzie ni wa kufanyiwa ibada.
Okay. Kwenye upande wa ufanyaji wa ibada, vile tunavyofanya, tuseme tunavyofanyia, kuna Wakristo wanafanya, kuna Wahindu, kuna dini nyingi zinafanya, kuna Waislamu nao wanafanya ibada. Sasa ndio maana nikawa nauliza ibada zao kuna tofauti tofauti nyingi nyingi, tena wengine kabisa mpaka wao wanamweka Mungu wao mbele yao. Kwa mfano Wahindu wanamweka Mungu wao mbele yao, Wakristo wao wanaamini kama wanavyoamini Waislamu, lakini aina ya ufanyaji wa ibada inakuwa tofauti na Waislamu. Ndio maana nasema Mungu kweli ni mmoja wa ibada zile zile, kwa sababu wote wanaamini kabisa ni Mungu.
Tofauti sasa ni yupi? Ndio shida iliyokuwepo, ni mmoja kweli. Yaani kinadharia ni mmoja aliyetuumba, kwa sababu hatuwezi kuumbwa na waungu wengi katika dunia. Dunia haiwezi kuwa na waungu wengi. Kwa hiyo aliyetuumba ni mmoja, ila tunatofautiana yupi? Umeelewa? Wapo Wahindu wanaamini Mungu wao huyu ndo katuumba, lakini akili haikubali, kwa sababu Mungu yule wamemtengeneza wenyewe, wanaweza wakambeba wakamhamisha sehemu wanayotaka. Sawa. Wapo Wachina huko Washington, wao wanaamini sehemu za siri za mwanamke ndiyo Mungu, na ndio maana wametengeneza mlima mkubwa, wanazunguka kwa kutwa mara 7 mara 8, wakiitikadi ile sehemu ya siri ndiyo Mungu, kwa sababu ndiyo imefanya mwanadamu aumbwe. Lakini wanashindwa kujua aliyeumba ile sehemu ya siri nani, au imejitokeza yenyewe. Wapo Wakristo wao wanaitikadi Yesu ndiyo nani? Ndiye Mungu. Kwa hiyo ibada yao nao wanamfanyia nani? Yesu. Na yeye tunawaambia Yesu kama ndio Mungu mwenyewe, lakini mbona kuna mahala tumeona kwamba na yeye anakwenda kumuomba nani? Kumuomba Mungu. Tunawaambia nyote nyinyi mnakosea. Mungu wa kweli anabaki yule aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye sisi tunamwita kwa jina la Allah. Allah ndiyo jina la Mwenyezi Mungu. Huyu ndio anabaki kuwa Mungu wa kweli. Sasa simulizi ibada ziko nyingi. Neno hili ibada manake ni kama vile kupwekesha kitu. Ibada ziko nyingi. Simulizi, unaweza kuamua kufanya ibada unayoitaka wewe. Mi bwana, ibada yangu mi nitafanya mzimu ule pale, haimaanishi ndo kama kaumba mbingu na ardhi yule. Lakini we imani yako inakwambia yule mi ndo Mungu wangu, ndo unafanya ibada. Kwa hiyo ibada zinafanywa sehemu tofauti tofauti kutokana na watu na imani yao waliokuwa nayo, lakini ibada ya kweli anafanyiwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Umenipata hapo? Wahindu ibada yao ya kuabudia kile mzimu wao sio ibada. Wachina ibada yao ya kuabudia sehemu za siri sio ibada. Hata Waarabu kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad walikuwa na Lata, Uza na Manata, walikuwa na miungu mikubwa mitatu ambayo nayo walikuwa wanafanyia ibada wakiitakidi kwamba ile ni miungu, mpaka alipokuja Mtume akawaambia hiyo sio miungu, Mungu anabaki mmoja. Waroma nao walikuwa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kukawa na Christos Zeus na Olympoko, kukawa na Horus, Osis na Osiris. Yote dunia ilikuwa na desturi ya miungu hii, lakini Mungu anayefanyiwa ibada ni Mungu mmoja. Tukizungumzia ibada wanayofanya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo, ambayo wanamfanyia Bwana Yesu kama Mungu, si tunaiona ibada ile sio sahihi. Kwa nini tunasema sio sahihi? Ibada ya kweli anataka afanywa nani? Afanywe Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi. Emfungua Yeremia 7:1.
Yeremia 7:1.
Tufungue tuanze kwenye Yeremia 7:1. Kuna kitu kidogo cha kujifunza ambacho tunaweza tukakifanyia kazi.
Sawa.
Yeah.
Mstari wa kwanza anasema neno hili ndilo lililomujia Yeremia kutoka kwa Bwana, akasema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili.
Ndio. Aha. Tulia kidogo. Neno hili lilimjia Yeremia kutoka wapi?
Lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema.
Likamjia kutoka kwa Mungu Yeremia.
Likawa linasema, anaambiwaje Yeremia sasa?
Simama langoni pa nyumba ya Bwana,
Simama langoni pa nyumba ya Bwana. Mlango nadhani unaujua. Sisi Waislamu ukienda vijijini mahala ambapo hakuna spika, yule mtoa adhana anasimama mlangoni. Umeelewa bwana Simulizi? Yule mtoa adhana anasimama pale mlangoni. Anaposimama pale mlangoni anatazama nje. Endelea sasa.
ukatangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Umeona sasa? Sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana ambaye ndiye Mungu. Maneno hayo sisi ndo yule mtu anasimama nje ya mlango ananadi kuwaita watu kuja kufanyaje? Kuswali. Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe ukisikia unajua hiyo sasa ni wakati wa nini? Wa kuswali. Endelea kidogo.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema
Unaona ndio ile Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa.
hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakarisha ninyi mahali hapa.
Sasa hapo si kwa Kiarabu tutasema hayya ala swala, njooni katika njia zenu. Hayya ala alfala, njooni katika matendo yenu mpate kuokoka, ili kumwabudu Bwana. Ndio ipo ninachokitaka mimi. Kwa hiyo ibada ya kweli anayotakiwa kufanyiwa, anatakiwa afanyiwe Mungu. Hiyo ndio ibada ya kweli. Tunamaanisha ibada itakayokwenda kufanyika siyo ya kufanyiwa Mungu, japo inaitwa ibada, lakini haiwi ibada ya kweli. Tumeelewana simulizi? Tunaelewana? Kwa hiyo ukiona watu wanafanya ibada si kwa sababu ya kumwabudia Mungu, hiyo inaitwa ibada, lakini sio ibada ya nani? Ya Mungu anayoiridhia, ni ibada ya yeye mwenyewe aliyoamua katika nafsi yake. Kwa mfano bwana simulizi, Mungu aliongea maneno mazito katika kitabu cha Rumi 1:21.
Rumi 1:21.
Kuna maneno mazito nataka tujifunze hapo. Nadhani tutapata mstari mzuri sana wa mada hii.
Rumi 1:21 inasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
21. Umesikia maneno hayo? Kuna watu waliambiwa habari ya Mungu wakamjua Mungu. Ndio maana si katika Qur'ani Mungu anasema ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, watasemaje? Watakwambia Mungu tu ndo kaumba.
Ndiyo.
Nani katengeneza dunia? Watakwambia Mungu. Kwa hiyo wanamjua Mungu, lakini walipomjua hawakumtukuza wala kumshukuru kama Mungu.
Ndiyo.
Endelea.
Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Umeona, walipotea katika uzushi, kwa maana kuna vitu walivizusha. Lakini Mungu katika hiyo Biblia inasema na mioyo yao yenye kutu.
Mioyo yao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Mioyo yao yenye ujinga Mungu akatia giza. Kwa walipotea katika ujinga, alafu Mungu akatia giza. Endelea sasa.
Walijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika.
Kumbe wanajinena, si tumeokoka bwana, sisi mambo yetu safi bwana, sisi tunamwabudu Yesu bwana, sisi ndo wenye haki bwana, bila kuokoka upati wokovu bwana. Wakajiona wenye hekima, kumbe walipumbazika. Kwa nini? Hawakutaka tena kurudi katika mstari. Endelea.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Ndio. Muona maneno sasa. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiyekuwa na uharibifu kwa sura ya binadamu mwenye uharibifu. Kwa maana mwanadamu hajakamilika, kwa maana mwanadamu lazima atende dhambi, kwa maana mwanadamu hayuko perfect katika vitu vyake, ana uharibifu fulani mwanadamu ataokuwa nao. Endelea kule kidogo, simulize, tujamaliza.
Okay. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Umeona maneno hayo? Kwa sababu walimkataa Mungu, wakamtengeneza mwanadamu kuwa Mungu. Kwa maneno hayo sasa, kwa vitendo hivyo, Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao. Ule moyo unapokubali lile jambo kulifanya, kwa sababu jambo ambalo sio la Mungu na Mungu wewe umelikubali mwenyewe, Mungu akakuacha katika tamaa za mioyo yao.
Aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Umeona sasa? Mungu akawacha waufate uchafu. Ule uchafu walioufuata wakavunjiana heshima miili yao. Kuna kitu kigumu hapo simulizi, shuka kidogo.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele.
Ndio.
Amina.
Unaona maneno hayo? Wakabadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina. Kuna watu wakachukua kiumbe wakakieka mbele pale kiumbe, wakawa wanakisujudia. Huyu ndiyo Mungu tunamwabudu, anatupa kila kitu, badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina. Wakamwacha Mungu wa kweli. Sasa we nadhani unajua nani anayesujudia kiumbe na kuabudia kiumbe nani? Wakamwacha Mungu wa kweli wakaabudia kiumbe. Endelea, kuna neno madhara yake yalikuwaje?
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Endelea.
Waume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Inatosha. Maneno hayo yanaonyesha baada wao kumkataa Mungu, sasa Mungu akawaacha waufuate uchafu kiasi ambacho wanawake wakabadili matumizi ya asili wakaenda katika matumizi yasiyokuwa ya asili, wanaume nao wakawakiana tamaa wao kwa wao. Unajifunza nini leo kanisani? Yapo makanisa, bwana simulizi, yanasema ndoa ya watu wa jinsia moja sio haramu.
Ndio.
Wasimulizi upo?
Nimesikia hii.
Nimekutoa mbali sana, ujue nataka kuna kitu ujifunze. Yapo makanisa yanafungisha ndoa ya mwanamme kwa mwanamme, wao wanasema sio haramu, wakati Biblia inasema Mungu akawaacha wafate uchafu, wakavunjiana heshima miili yao, wanaume wakawakiana wao kwa wao, wakaacha matumizi ya asili ya mke.
Ndio.
Hao watu wewe unawatambua, hao ndio waliokwenda kusujudia kiumbe, wakaacha kumwabudia Mungu anayehimidiwa milele. Amina. Tupo.
Tupo.
Yesu alisemaje? Mathayo 4:10.
Yes, naye alishatuambia mapema. Sawa. Mathayo 4:10. Anasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
Umesikia Yesu? Sio ni abudu, muabudu. Anatoa amri muabudu, sio ni abudu. Hiyo 4:10. Anza 5 hapo, kuna kitu kidogo hapo nimekiacha.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Ndio.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Endelea.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu mno, akamwonyesha milki za ulimwengu na fahari yake.
Anabebwa Yesu na Ibilisi.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukiinama na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
Kwa maana imeandikwa peke yake. Mnaona Yesu anaamrisha muabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Ile swali lako la Utatu Mtakatifu Yesu analiua hapo, sio? Peke yake, hakuna mwingine. Kwa hiyo tayari Yesu alishasema anayestahili kuabudiwa ni Bwana Mungu, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa. Sasa leo wakitokea watu simulizi wanamwabudu Yesu, ndo tunaanza kupatwa na mashaka. Ibada hii wanayoifanya sio sahihi, ibada hii ya kusujudia kiumbe sio sahihi. Ndo maana Yesu akasema umwabudu Bwana Mungu peke yake. Sijui umenielewa?
Hapo nakuelewa.
Una la ziada?
Nina la ziada kuhusiana na swali la Mungu huyu ambaye Wakristo tayari huwa wanamwabudu.
Sifa zake, je, anafanana na Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu? Kwa mfano, Wakristo wanaamini kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Waislamu mnasema Mungu hafanani na chochote. Je, nyinyi mnaona kweli huyo Mungu ni Mungu mmoja?
Sio Waislamu tu ambao tunaosema Mungu hafanani na chochote, hata Biblia yenyewe, mtanilinganisha na nani ili niwe sawa sawa naye? Au hakuna hiyo?
Ipo.
Ipo. Sasa muulize huyu mtu, kama Mungu anakataa hakuna wa kulinganishwa naye, vipi hao wameumbwa kwa mfano wa Mungu? Andiko linasema kutawala. Haikusudii kwamba wamefanana maumbile mwanadamu na Mungu. Mfanano uliokuwa pale ni aina ya utawala. Mwanadamu kaletwa katika dunia kwa ajili ya kuwa mtawala, kutawala vitu vingine, na Mungu yeye ni mtawala. Ndio mfanano ule uliokuwepo, lakini sio mfanano kwamba eti wa maumbile wa kufanyaje. Na ndio maana kuna watu wanakusudia kwamba walikuwa mfanano wa maumbile, walipigwa kitu. Hebu Yakobo 3:9 kama sijakosea, Yakobo 3:9.
3:9 anasema kwa huo tunamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo unawalaani wanadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Umeona maneno haya? Wale walikuwa wana itikadi kwamba sisi tunafanana na Mungu, laana. Umeelewa simulizi?
Ndiyo.
Au hujanielewa simulizi?
Kwamba kwa kutumia ulimi tunamwabudu Mungu wetu, lakini kwa kutumia ulimi tunamlaani mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Yule ambaye anajifanya yeye kaumbwa kwa mfano wa Mungu, anafanana na Mungu, tunamlaani. Na ndio maana mfano wa Mungu pale ni namna ya utawala, sio kufanana kisura wala kimaumbile, wewe umefanana na Mungu.
Ndiyo.
Ndio maana 40:28 Isaya Mungu anasema mtanilinganisha na nani ili niwe sawa sawa naye? Hakuna wa kumlinganisha na Mungu. Kwa hiyo Mungu bado anabaki hafanani na kitu chochote. Biblia inasema hivyo, Qur'ani inasema hivyo. Alafu pili, usilete kulinganisha kwamba Mungu wa Biblia anasema hivyo, wa Qur'ani anasema a. Mungu anabaki mmoja, ila inategemea Mungu ametoa maagizo kwa kipindi gani. Kuna kipindi Mungu alimwambia Nuhu, kila kiendacho katika ardhi chakula chako, sio?
Ndiyo.
Au kumbuki?
Ndiyo, najua.
Wakati wa Musa akamwambia nguruwe.
Ni haramu.
Kwa hiyo tuseme Mungu yule na Mungu yule wanakuwa? Sasa itakuwa akili ndogo sasa hizo tunazo sisi. Kwa hiyo Mungu anatoa mafundisho na maamrisho kutokana na zama zilizopo, ndio mafundisho yanakuja. Hakuna hoja hiyo bwana simulizi. Hakuna, wala usipate tabu. Labda kama una ziada lete hoja zao.
Okay. Wakristo hata hapa tuliposoma hapo, Mungu Baba yetu, tunaamini Mungu ni baba. Kwa hiyo kijinsia, hata akili ilivyotengenezwa, Mungu ni mwanamume, ni baba. Waislamu huwa mnaweka kwamba ni neutral, hana jinsia, yani sio baba. Hivyo kweli tunaweza tukawa tunamwabudu Mungu mmoja?
Mungu sio mwanamme wala sio mwanamke, na ndio maana kule hakuna wa kumlinganisha naye katika Biblia. Ukisema unamlinganisha baba kwamba mwanamme, manake umemlinganisha na mwanamme, wakati Biblia inakataza. Mungu huwa anapenda kutumia dhamiri ya kiume, anapenda kutumia nafasi ya kiume, hapendi kutumia nafasi ya kike. Huwa anapenda kutumia nafasi ya kiume, sio ya kike. Kwa hiyo kusema Mungu Baba haimaanishi kwamba yeye ni mwanamme, anatumia nafasi ya kiume, yani kwa sababu mwanamme unajua ndio nafasi iliyokuwa nzuri sana. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia nafasi hiyo. Lakini tunaposema Mungu Baba, ili ni jambo zito sana tunalozungumza. Tukinakusudia ule ubaba kwa sababu yeye katuumba. Ndio tunamuita baba kwa sababu katuumba, na vile namna anavyotulea, namna malezi yake kwetu sisi, kutupa riziki, kupa nini. Mara nyingi huwa tunajua mwanamme au baba huwa ana nafasi kubwa ya kulea watoto nyumbani, anatafuta chakula, anaenda kazini, anafanyaje. Kwa hiyo Mungu ameshika nafasi ya kutulea, na ndio maana inafika mahala anaitwa baba. Kwa maana unaposema Mungu Baba, ukisema neno baba, kuna kitu bwana simulizi wewe unakikubali. Umenielewa? Embu Isaya 64:8.
Isaya 64:8.
Isaya 64:8.
Sawa. Mstari wa 8 anasema hivi: lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Na sisi nawe. Umeona hapo ndo kaitwa baba kwa staili hiyo. Mnaelewa simulizi? Haimaanishi kwamba yeye Mungu tunamuita baba kwa sababu labda mama zetu nini. Kuna ubaba huo. Ubaba huo ni wa sifa ya kutulea.
Amechukua jukumu kama la mwanamume anavyoweza kupambana na familia yake. Ndo Mungu akamuita baba kwa ndio maana kwa Biblia inajitambua, Mungu wewe baba yetu na sisi ni udongo, nawe ni mfinyanzi wetu, na wewe sisi mikono ya kwako ndio imetutengeneza. Na baba anapokuwa anajamiana na mkewe, ili mwanamke aweze kupata mimba, sharti mwanamume akohoe kwa mkewe. Yale manii yanapotoka ndipo anapokwenda kutengeneza nini? Mtoto, yanaumba yale mtoto kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kile kitendo cha kutufinyanga sisi na kutuumba, basi imefika mahala anaitwa baba, lakini haimaanishi kwa jengine lolote zaidi ya sifa ya kutuumba.
Okay.
Umenipata simulizi?
Sawa. Nakupata hapo. Kuna moja ya sifa kubwa ambayo nafikiri Waislamu mnasemaga Mungu hana mtoto, na hiyo ni kama moja kwa moja wewe inaenda kumwataki Yesu Kristo. Sisi Wakristo tunaamini kwamba Mungu yupo katika nafsi tatu, na moja ya nafsi hiyo ni ya Yesu Kristo, maana yake mwana. Nyinyi mnakataa Mungu hana mtoto, wakati tunasema wale wote watatu, yani Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe na Yesu Kristo, huwa wanafanya kazi kwa umoja, na akitoka mmoja wengine wawili wafanye kazi. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa umoja kwa kushirikiana. Na kwa maana hiyo Yesu alitoka kwa Baba, kwamba Mungu amemzaa Yesu Kristo, wakati nyinyi moja ya makanusho yetu kwamba Allah hana mtoto. Yani kwamba sasa huyu Allah ndo huyu Mungu, ndo huyu Yehova.
Soma kwanza Yakobo 1:17.
Yakobo 1:17. Sawa.
Na saba.
Mstari wa 17 anasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ndio.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Umeelewa?
Hapo nimeelewa.
Umeelewaje?
Na sisi kumbe tumezaa, ametuzaa Mungu. Sawa. Okay.
Umeelewa vizuri?
Mungu ametuzaa mpaka sisi.
Mpaka sisi, sio Yesu tu.
Okay.
Sasa watu wanaposema Yesu peke yake ndio sisi tunapata na mashaka, kumbe hata sisi tumezaa. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Lake.
Kwa hiyo neno ndiyo ambalo limetuzaa sisi. Kuzaa sio lazima mwanamke ndo afike mahala achotame ndo atoke mtoto. Kuzaa maana yake ni kutengeneza kitu au kuleta kitu, ndio kunaitwa kuzaa. Kwa hiyo Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Lile neno lile la uumbaji. Lile neno la uumbaji. Emsoma Zaburi 33:6.
Kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Endelea 9.
Maana yeye alisema na ikawa, na yeye aliamuru ikaumbika.
Muona maneno haya? Umejifunza simulizi?
Hapa najifunza.
Unajifunza? Kwa neno la kweli alituzaa sisi kwa neno la kweli. Lipi? Ni pale aliposema kwa kinywa cha Bwana mbingu zilifanyika. Kuzaa kwake kumbe ni kule kusema kuwa ikawa, ndio kuzaa kwake Mungu.
Ikawa.
Umenipata? Ndio maana 9 ikasema alipoamuru na ikawa.
Nakupata.
Kwa hiyo Mungu akisema simulizi zaliwa, utazaliwa. Sheikh Shafi toka, utatoka. Ndo katika Qur'an tunasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amri yake Mungu anapotaka jambo anasema kuwa, linakuwa. Wanashindwa kujua nini maana ya kuzaa kibibilia. Wanapofikiria kuzaa wanahisi Mungu labda sijui kachukua mwanamke kafanyaje mwanamke ndo akazaa. Mungu mwenyewe anasema alituzaa. Mungu ana sehemu ya kuzalia. Kwa hiyo kumbe kutuzaa kwake ni kule kutuambia kuweni basi mkawa. Simulizi hivyo vitu mimi nimesomea sana hivyo vitu.
Okay, kuna jambo moja
Na ndo maana niko makini sana, nipo makini sana. Tumalizie kwanza Mathayo 17 mstari wa nadhani mstari 17:9, nadhani Mathayo 17 embo mstari wa 5 tuone kama nitakuwa sijakosea. 15
17.
Mathayo 15 anza mstari wa 7 kidogo.
Okay. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Enyi wanafiki, Ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema kitu gani?
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
Ipo mbali nami. Yesu anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao ipo mbali nami. Mtu akijikwaa, Yesu wangu; akidondoka, Yesu wangu; akifanya hivi, Yesu wangu, lakini mioyo yao ipo mbali nami. Endelea sasa.
nao waniabudu bure,
Yesu anasema wananiabudu bure, hakuna wanachokipata. Endelea.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Basi wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Simulizi Biblia unavyoiona, mimi naijua sana, alafu nimekaa sana, nimesoma kutafuta ule ukweli uko vipi, na ndio maana nawashauri sana Wakristo wajenge tabia ya kusoma, wasijenge tabia ya kusomewa. Simulizi ukisomewa mtu atachagua kukisoma anachokihitaji kukusomea, lakini ukisoma akili yako utaifungua. Mbona hili linasema hivi afu huyu ananiambia hivi, imekuwaje? Kwa mfano hilo la baba Mungu, Yesu kumwita Mungu Baba.
Ndio.
Emsoma 20:17 Yohana.
20:17 Yohana.
Kitabu cha Yohana 20:17.
Sawa.
Embu isome, kuna kitu kidogo nitajifunza.
20:17. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
20:17. Ndiyo. Umeona Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Naye unajifunza nini?
Kwamba Baba wa Yesu ndiye Baba wa sisi.
Sasa mbona mnampa peke yake Yesu? Kule kwenye kuzaa, tunarudi kule kwenye somo la kuzaa kule.
Ndiyo.
Sasa funga Yesu kuna kitu kasema 23:9 Mathayo, funga mada yako.
Hapa kwanza namalizia kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naye Mungu wenu. Umeona maneno?
Maana Yesu naye alikuwa na Mungu. Sawa. Mathayo
23:9 ifunge hapo.
23:9.
9 Mathayo.
Sawa, anasema wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Umeona maneno ya Yesu? Sio yeye mpaka sisi. Haya mambo simulizi watu wanayatafsiri vile wanavyohitaji wao. Hawatafsiri uhalisia wa Biblia ilivyo. Baba ni ulezi. Ndio maana simulizi, kuna mahala unaweza ukatoka nje ukamkuta mtu amekuzidi umri ukamwambia shikamoo baba.
Ndio.
Kakulea?
Hapana.
Yaani kakuzaa.
Hapana.
Kwa nini unamwita baba?
Kwa umri wake
Umri wake, cheo chake, nyadhifa zake. Kwa hiyo baba sio neno lile kwamba simulizi la kulitilia maanani kwamba baba lazima kuzaa yetu. Kwenye Biblia unaposikia baba manake ule ulezi, na ukisikia kuzaa manake ni ile kuwa ukawa. Sijui umenielewa vizuri?
hapo nimekuelewa.
Una chochote?
Hapana, kwa hili hapa hili nimeelewa, labda nimelizika.
Umeridhika?
Tuendelee na mambo mengine.
Haya, twende.
Kwa sasa nashukuru.
Asante, twende.
Haya, sawa.